Hiyo jioni, nyumbani kwake Asna baada ya chajio. Hakuna umeme. Sara na Asna wameketi kutazamana huku wanapiga gumzo. Taa ya sola iliyo kwenye mlolongo wa meza inatoa mwangaza hafifu unaoonyesha vitu mbalimbali chumbani humo kama vile vyombo vya kulia vilivyojaa mezani, mtungi wa gesi ulio chini ya meza, galoni kadhaa za maji zilizo pembeni mwa meza, kitanda alichokalia Asna na stuli aliyokalia Sara. Kimekuwa chakula kizuri. Sasa umehitimu upishi.
Mama, unavyojua mimi sipendi kupika tangu zamani. Huwa ninaona uvivu ajabu. Nikiwa peke yangu chai ya rangi na mkate hunitosha.
Tabia gani hiyo nawe? Unaishi kivulana?
Mimi ni tomboy mama.
Tomboy ni nini?
Kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua.
Si kwenda mbali vipi? Siku zetu msichana akisha balehe basi ilikuwa hana amani. Shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Kimya. Sikusoma kwa kuwa sikuyamudu masomo. Sikupata wa kunishika mkono na kunipa chonde chonde ya shule.
Ungekataa.
Ukatae uende wapi?
Matomboi tunakataa tu.
Anamtazama. Sasa hiyo tomboy yako ndiyo nini?
Anacheka kwa muda. Msichana anayeishi na kutenda mambo kama mvulana.
Anamtazama kwa muda. Kazi ipo mwanangu,
Ni wakati wetu.
Mwajidanganya tu. Ujana ni moshi, utaona huo umekwenda na wakati.
Akitabasamu. Ninaona umeanza tena.
Wala sianzi. Hivi unavyopika vizuri namna hii unasubiri nini? Kuna raha kula wawili. Hata hizo chai zinapungua nyumbani.
Anacheka. Nilijua utamalizia hapo.
Nilivyo dhalili hivi sijui kesho imenifumbia nini. Nipe mjukuu nimbebe kwa mikono yangu hii nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka nimwone somo yangu.
Ndoa zenyewe mimi ninaziogopa mama.
Unaziogopea nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao.
Sababu ziko tele kama mchele mama.
Si walau huo mchele huonekana ukatiwa jicho.
Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imeyatia ndoa maisha yako, imekuletea msongo wa mawazo kwa kukaribiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa mafujo yote mpaka ukapasuka?
Sikiliza Asna. Kimya. Si ndoa zote zilizotumbukia nyongo. Zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi haimaanishi yako vilevile itaingia. Kama unaisikitikia ya Neema haimaanishi zote zinasikitisha.
Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu.
Mama, mitego haifanani, yako si sawa na yangu.
Ndiyo maana tumekusomesha uyatumie maarifa hayo kuendesha maisha yako.
Kule shuleni hawafundishi kuanza ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa.
Nawe umeshaona wengine walivyofanya.
Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kuukalia mtihani wenyewe. Mtihani huja baadaye. Kisha mitihani hiyo haina silabasi mahususi.
Anacheka. Ni kama una hofu.
Hofu ni tele. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama za kumezea mate, lakini tazama mitihani ya ndoa inavyomdhurisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati. Siye tena.
Ya dadako yaache. Yeye na mumewe wanajuana vizuri.
Katika hatikati zile,
Maji yangekuwa yamewafika shingo, basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla. Yanapanda shuka ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhia hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika?
Yangechusha.
Anatabasamu. Unaelewa sasa.
Lakini mengine huweza kuinyonya afya yako na kukuacha chicha tupu kama Neema.
Tatizo lako wewe ni kuniona mimi na dadako ukadhani sisi ndiyo mwanzo wa mwisho wa yote
Yatusiayo ndoa.
Wala hatuna matatizo makubwa vile unavyofikiri.
Lakini nimeona ukatili wa baba ulivyokulemaza. Zamani watu walikuwa wakisema kuwa maneno hayadhuru, lakini tazama yalivyokudhuru. Tazama matokeo ya vipigo vyake. Naye Neema ameolewa na bahili mkubwa asiyejua maana ya familia. Hatuoni kama watu, ni yeye na lake tu.
Hayo ya shemejio yanakuwasha sana. Haifai hivyo. Waachie maisha yao waendeshe wenyewe. Mwanangu, pilipili inawasha lakini bado watu huila. Birimbi ina ukwaju lakini bado watu huila. Mapenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Asiyetaka kula huwasikitikia au hata kuwaonea wenzake kinyaa kwa walacho. La muhimu ni kula kwa amani.
Mama, ninaona ushakuwa wakili wa watu.
Ningesoma zaidi hakika ningekuwa wakili mzuri sana. Hakuna mtu angenishinda kesi.
Ninaona.
Nyinyi ndiyo mnanidharau hapa. Hamjui hizo akili zenu nimewarithisha mimi.
Si kama za watoto wa Dina.
Hivi watoto wa Dina wana nini? Elimu tu.
Elimu ni muhimu mama.
Hekima pia. Nao hao watoto wanayo.
Kweli wana nidhamu japo shule haikuwa sifa.
Mungu hakupi yote. Akikupa hiki anakunyima kile. Akikupa yote yatakushinda. Lakini amewabariki watoto hao kwa amani na upendo wa ajabu.
Zamani walikuwa maskini kweli. Leo hii wana afadhali kiasi kwamba huwezi kujua kuwa jana hawakuwa watu wa kutajwa na kupigiwa mfano. Kama walipigiwa ilikuwa kwa kuwabeza.
Bado u mtoto, hujui mengi. Nyinyi vilevile hali yenu haikuwa na afadhali. Kimya. Mangapi yalisemwa kutuhusu? Tulichekwa na kusutwa.
Si kwa umaskini lakini.
Kukosa kwa namna yoyote ni umaskini. Mtu huwa maskini wa asichokuwa nacho.
Sisi tulikosa nini? Kimya cha muda.
Tulikosa mengi. Kwanza sisi wazazi wenu tulichukua muda kabla ya kujaliwa mtoto. Watu walituona maskini wa watoto, maskini wa kizazi. Wakatulaumu na kutusema bila simile, bila simile. Tulipofarijika kwa kumpata Neema na nyinyi mkafuata, bado wakatuona maskini wa mrithi, maskini wa kushikwa mkono uzeeni. Baba yenu alipofutwa kazi wakatubandika maskini wa fedha. Hatimaye wengine walituteka, lakini kwa kudura ya Mungu jahazi halikuzama.
Kwa hamu. Baba naye, mimi ninashangaa alikuwaje akiwa mwalimu?
Anadakia. Alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto wakipita naye akipata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali.
Sasa ulevi tu ndio ukamharibia sifa zake.
Ulevi, ulevi mwanangu. Gongo liliyameza maadili yake kimya kimya, na taratibu uwajibikaji ukawa umemponyoka na kuteleza kama sabuni ya povu jingi na kumwacha na kisomo chake tu. Moyo wa ualimu ukawa haupigi ndani yake.
Wasingemsaidia kujirekebisha.
Siku zile ilikuwa hakuna, hakuna, hata ninasahau. Vitu hivi vitaitwaje?
Vituo vya kumsaidia mtu kujirekebisha.
Anadakia. Hivyo.
Maskini baba.
Watu walifikiri yamekwisha, lakini kumbe fanaka inachomokea kwingine.
Wanasema mlango mmoja ukifungwa, macho huiona mengine mingi iliyokuwa wazi ambayo awali yalikuwa hayaoni.
Ndivyo ilivyo, ila haikuwa rahisi. Watu walitusema sana na wengine kututenga, lakini hayo yalikuwa kama vishindo vya mashua na sisi kama bahari. Tuliyaacha yaelee na kusukumwa na wimbi la wakati. Leo heshima inarudi.
Heri yaliyomalizika.
Ombi langu lilijibiwa nikafarijika.
Amina. Kimya.
Heri tupumzike mapema ili kesho tuwahi mapema. Jogoo wa kwanza akiwika, nitakuwa nimeshika njia kwenda kwangu.